Asubuhi ya leo nataka nikufundishe umuhimu ya maombi ya asubuhi. Amen. Yaani kitu ambacho kimefichama sana ndani ya maombi ya asubuhi. Kuna siri kubwa sana ambazo watu wengi hawajui. Tunazoea tu kuamka, unaamka tuseme Mungu asante kwa kuniamsha, Mungu nitangulie, Mungu nibariki. Unaombea, yani unaombaomba tu unaenda, lakini haujui kama ina umuhimu gani. Kwa hiyo leo Roho Mtakatifu anatupatia nafasi tuweze kuelewa umuhimu wa maombi ya asubuhi. Nitaomba tusimame tusome neno la Mungu kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 16 na mstari wake wa 11. Ninasoma kwa jina la Yesu. Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ya 16 mstari wa 11. Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Amen. Na kitabu cha Mathayo sura yake ya 6 na mstari wa 33 au 33 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Amen. Amen. Kuna siri kubwa tatu au faida kubwa tatu ambayo imefichwa ndani ya maombi ya asubuhi. Na siri ya kwanza au nguvu ya kwanza ya maombi ya asubuhi ni kutambua kwamba Mungu kwanza. Sema Mungu kwanza. Sema tena Mungu kwanza. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Inasema hapo mwanzo Mungu. Haleluya. Hapo mwanzo, haikusema hapo mwanzo mwanadamu au hapo mwanzo malaika, hapo mwanzo pesa, hapo mwanzo mama, hapo mwanzo baba. Haikusema hapo mwanzo president. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu. Kwa hiyo Mungu ndio mwanzo wa kila kitu. Mungu ndio kila kitu. Na wakati unapofanya maombi asubuhi au wakati unapomtanguliza Mungu kwenye mambo yako yote, unasema Mungu kwanza. Na Biblia inasema anawapenda wale ambao wanampenda. Ukifanya Mungu kwanza kwenye maisha yako, naye atakufanya wewe kwanza. Haleluya. Ukimfanya Mungu namba moja kwenye maisha yako, naye atafanya mambo yako priority pia. Ukimfanya Mungu kwanza kwenye familia yako, ukimfanya Mungu kwanza kwenye kazi yako, ninakuhakikishia kwamba Mungu atahakikisha naye anakushughulikia kwanza. Haleluya. Biblia inasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Mtakeni Mungu na uweza wake. Unajua nguvu za Mungu zimeficha mafanikio ya kila mtu. Nguvu za Mungu zimeficha baraka zetu. Nguvu za Mungu zimeficha afya yetu. Nguvu za Mungu zimeficha kicheko ambacho kimekosekana, machozi ya kilio ni kila siku, lakini nguvu za Mungu zinaficha siri ya furaha ambayo tunatafuta kila siku. Kwa hiyo wakati unaanza asubuhi na kuita jina la Mungu na maombi na kuongea na Mungu, inafanya kwamba unasema kwamba Mungu kwanza katika kila jambo. Unasema nikutane na Mungu kabla ya kukutana na wanadamu. Unaweza kukutana na wanadamu wakakupatia mahabari mbaya, wakakuambia mambo ya misiba. Yaani hapo ukiingia sasa kwenye mitandao ya kijamii, habari nyingi ambazo utakutana nazo asubuhi hii itakuwa tu habari mbaya mbaya. Oh, watu moto iliunguza sehemu fulani, watu walikufa sehemu fulani, ajali ilifanyika sehemu fulani, familia itakupigia simu, huku kuna hiki, kuna matatizo. Yaani habari nzuri ni ndogo sana kupita habari mbaya. Habari mbaya ni nyingi sana ambazo zinaingiaka kwenye masikio ya watu. Na ukiangalia hata kwenye mitandao, habari mbaya ndio zina trend sana, habari njema haitrendi. Lakini wakati unasema Mungu kwanza, unaanza kwanza wewe kuongea na Mungu, unasema kwanza nisikie kwanza sauti ya Mungu kabla ya kusikia sauti za wanadamu. Wakati unaomba asubuhi, unasema Ni kule kwanza chakula cha roho, ni kule kwanza chakula cha uzima kabla ya kula chakula kabla ya kula mikate na machai, kabla ya kusikia sauti za watu, kabla ya kupata taarifa za familia, nipate kwanza taarifa za mbingu. Na nikuambie, mbingu inamnena mema kwa ajili yako. Hiyo ni nguvu kubwa ambayo imefichwa katika maombi ya asubuhi. Haleluya. Kwa hiyo jitahidi hata kabla ya ukiamka tu simu unajua fulani yuko mbali, ngoja nimwamshe. No, acha hiyo tabia. Kabla ya kushika simu yako, ongea kwanza na Mungu. Kabla ya kuangalia watoto wameamka namna gani, wewe ongea kwanza na Mungu, asante sababu umeniamsha. Inawezekana mtoto, inawezekana kuna mtu hayuko salama huko nyumbani, inawezekana kuna matatizo fulani, lakini wakati unasema Mungu kwanza, unaongea na Mungu na unakiri mambo mazuri, nikwambie inaweza ikabadilisha situation, inaweza ikabadilisha mambo mabaya ambayo shetani aliyafanya katika usiku. Ile asubuhi tu wakati unaongea na Mungu, nguvu zake zikashuka na mambo yakabadilika. Kwa hiyo jifunze sana hiyo tabia ya kuongea na Mungu kwanza. Haleluya. Sema tena, Mungu kwanza. Sababu Mungu yeye ndio mwanzo wa kila kitu. Hiyo ni umuhimu wa kwanza ya maombi ya asubuhi. Lakini jambo la pili ambayo yani faida ya maombi ya asubuhi ni kwamba ni kumwambia Mungu asante. Inaonyesha moyo wa shukrani. Sababu ulilala, ulikuwa kama maiti. Tunapolala, yani mimi napendaga siku moja hivi nilale alafu nikuwe najitambua kwenye usingizi. Nashindwaga. Hakuna mtu unaweza lala ukasema kwamba ulijitambua wakati uko kwenye usingizi. Hayupo. Kwa hiyo kwa namna nyingine unakuwa kama umekufa hivyo. Unakuwa haiko wewe. Ni Mungu tu amekuamsha. Kwa hiyo lazima wakati unaamka, jambo la kwanza badala ya kuanza angalia angalia vitu ovyo ovyo, wewe ni mkwambie kwanza Mungu asante, sababu nilikuwa sijitambui, lakini Mungu umenirudishia tena ufahamu wangu. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya pili, sura ya 3 na mstari wake wa 22. Inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Amen. Yaani wewe kuamka sio sababu ulipanga ratiba ya leo. Wewe kuamka sio sababu una kitanda kizuri. Wewe kuamka sio sababu una security kwamba yani wewe una ulinzi, una security nje ambao wanakulinda. No. Kuna watu ambao wana ulinzi mpaka hivi kitandani, yani yuko na kontrolewa, anaangalia pumzi yake iko napumua namna gani, anapumua vizuri kweli? Yani iko na wataalamu ambao wanamzunguka. Lakini nikwambie, ule utaalamu wa wale ambao wanamzunguka ya masecurity na watu wote na mapesa zote na kila kitu ambacho watu wanaweza kushughulika, yani wanaweza kutia ili mtu ahakikishe kwamba yuko salama, haviwezi kumgarantiri kuamka asubuhi. Hakuna mtu yuko na garantia kuamka asubuhi, hayupo. Kwa hiyo wakati unaamka asubuhi, jifunze sana kumshukuru Mungu, sababu yeye ndio amekuamsha. Haleluya. Ile useme niliweka alarm kwenye simu, niliweka reveil, kwa hiyo nikasikia simu inaita ikaniamsha. Sio simu iliyokuamsha. Jogoo anawika asubuhi, sio jogoo amekuamsha. No, ni Mungu amekuamsha. Kwa hiyo ujua kumwambia Mungu asante sababu umeniamsha. Mungu asante sababu nilikuwa nimekufa, Mungu umenifufua. Kulala ni kufa kabisa, lakini Mungu amekufufua. Na wakati unapomwambia asante Mungu sababu umenifufua, hata kila kitu ambacho kilikufa kwenye maisha yako, kila kitu ambacho shetani alikuwa ameua kwenye maisha yako katikati ya usiku, kinaenda kupata uzima. Na mimi siku ya leo, sababu umeamka na kumwambia Mungu asante, umekuja kanisani, mwingine anatusikiliza kwenye simu yake, anasema kwanza Mungu kwanza nimsikilize, nimshukuru. Acha pia Mungu akushughulikie. Vyote vilikuwa vimekufa kwenye maisha yako, siku ya leo vikapate uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama kulikuwa tatizo lolote, kama kulikuwa habari mbaya ambayo ilitangulia siku ya leo, kama kulikuwa taarifa mbaya ambayo ilitangulia siku ya leo, yani unapofungua simu yako, hiyo taarifa kwenye ulimwengu wa roho ibadilike na kuwa taarifa nzuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sababu umekuja mbele za Mungu na kumwambia asante Yesu, sababu nilikuwa nimekufa, wewe umenifufua tena siku ya leo. Haleluya. Kwa hiyo kulala na kuamka mtu asionage kama ni kawaida.
Hakuna kawaida, ni muujiza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Faida ya tatu ya maombi ya asubuhi kwamba ni kuandaa na kumtolea Mungu siku yako ili aifanikishe. Ni kuandaa na kutoa siku kwa Mungu ili aifanikishe. Unajua, mara nyingi mchana ukiangalia kwa masaa, yani wakati uliamka mpaka ifike jioni, uko busy na mambo yako, uko busy na vitu ambavyo havihusiani hata na Mungu. Lakini wakati umeamka asubuhi na ukaanza kuongea na Mungu, ukamwambia Mungu, nakutolea siku yangu ya leo. Mungu, nakutolea program zangu. Mungu, nakutolea kazi yangu, nakutolea familia yangu, nakutolea communication, mawasiliano ambayo nitaifanya, nakutolea kila mtu ambaye nitakutana naye, nakutolea kila kitu ambacho nitakifanya, hatua zangu zote, ya kwako hiyo ya kwanza na ya kwangu ifate nyuma. Nikuambie, Mungu anakuwa anatengeneza njia juu yako. Sababu shetani yeye wakati unalala, yeye anakuwa anafanya plani za kukuangamiza. Amekushindwa usiku, ameona umeamka asubuhi, kwa hiyo anaangalia sasa namna ambavyo akuharibie siku. Hatamani ya kuone unaishi. Shetani hataki aone unacheka. Shetani hataki ukipigiwa simu upate habari njema. Shetani anataka wakati zote uwe mtu wa kulia, uwe mtu wa machozi, uwe mtu wa huzuni. Hataki kazi yako iendelee, hataki watoto wako waende shule vizuri warudi salama, hataki hata kitu kimoja kizuri kwenye maisha yako. Lakini wakati unaongea na Mungu asubuhi, kabla mapepo hayajaanza kazi yao, wewe tayari umetanguliza nguvu za Mungu. Malaika wa Bwana wamesimama juu yako, wamesimama hapo kukutetea. Unaalika damu ya Yesu juu ya maisha yako, inakunenea mema. Wakati ambapo mapepo ilikuwa inanena mabaya, wachawi walikuwa wanakulaani usiku, wakati unaamka asubuhi na kutangaza habari njema, unatangaza, unaongea na Mungu, Mungu ananena mema, anafuta maneno ya wachawi, anafuta maneno ya ulimwengu wa giza, anakusafishia njia. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 na mstari wa 13. Yesu hapa anafundisha wanafunzi wake kuomba. Anasema, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu. Hii maombi ni ya muhimu sana asubuhi wakati unaamka. Sababu usiku ulilala salama, ukaota na mandoto zingine mbaya, ukaota na mandoto nzuri, lakini shetani anatamani ile ndoto yako nzuri isitimie, igeuke kuwa ndoto mbaya. Kwa hiyo wakati unamwomba Mungu, unasema Mungu, siku ya leo ninaiweka mikononi mwako, usinitie majaribuni. Ambiaga Mungu asikutie, sababu Mungu sio kwamba majaribu hayatakuja. Majaribu pia ni kipimo cha imani yako. Majaribu ni kipimo cha upendo wako kwa Mungu. Majaribu inakupatia nguvu tena ya kufanya vizuri. Kwa hiyo wakati unamwomba Mungu asikutie majaribuni, inamaanisha kwamba majaribu yatakuja, lakini itakuwa majaribu ambayo iko update, ambayo utayashinda. Haitakuwa majaribu ya kukushinda. Haleluya. Sababu kuna majaribu ingine inakujaga inashinda mtu kabisa. Mimi na wewe tungepata majaribu kama ya Ayubu, yani kila mtu angesema nikufe tu. Haleluya. Kwa hiyo wakati unamwambia Mungu usinitie majaribuni, majaribu yatakuja, lakini Mungu atakupa nguvu ya kushinda hiyo majaribu. Utakutana na watu watakuvunja moyo, Mungu atakutia moyo, anakuambia no, usivunjike moyo mwanangu, niko pamoja nawe. Anakuambia hata unapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti hautaogopa mabaya, sababu gongo yake na fimbo yake ni faraja yako. Sababu umeshaomba Mungu tayari ameshakuhakikishia kwamba siku yako ni ya baraka. Hata kama watu watainuka namna gani, mapepo yatainuka namna gani, matatizo yatainuka namna gani, vikwazo vitainuka namna gani, sababu unajua uliomba Mungu, umemtanguliza Mungu, ameshakuhakikishia kwamba hata kutia majaribuni, na hata ukipitia majaribu atakushindia. Haleluya. Sema mimi ni mshindi. Kwa hiyo ni umuhimu sana, ni faida sana wakati unaomba asubuhi, Mungu anakuwa anakushindia mambo yote mabaya. Na maombi ambayo tutaenda kuomba asubuhi ya leo ya kwamba Mungu asikutie majaribuni. Haleluya. Unaweza kutana tu na majaribu hapa nje tu, lakini wakati unaomba Ile nguvu zote, maneno yote ya wanadamu, mishale yote na mitego yote watu wanaweza kukutegea, Mungu anaiteketeza na anafanya ushindi uwe wa kwako. Haleluya. Ukiambia Mungu usinitie majaribuni, kuna majaribu ingine tu ya mahesabu tu inakuvuruga tu kule kwenye biashara zako. Kuna majaribu mengine yani tu mtu wako wa karibu, mume wako anaweza kawa tu jaribu tu, simu ambayo atakupigia, yani maongezi ambayo mtaongea tu asubuhi tu mnaanza kuwazana. Lakini wakati tayari umeongea na Mungu asubuhi, nikwambia hata maneno yote ya kukukwaza unayonaga tu kwamba ni sans effet, sababu Mungu tayari ameshakupatia ujasiri, ameshakupatia nguvu isiyo ya kawaida, ameshakupatia nguvu juu ya kila kitu, umeshatawala kila kitu ambacho kitapitika katikati ya siku. Haleluya. Watu wa kiroho wanakuaga na, yani tunakuwa na superiority moja ambayo ni ya ajabu sana. Ya ajabu sana. Kuna sehemu unaweza kuenda tu, yani ulikuwa unaenda na moyo wa yani ya huzuni ya kujiuliza, Mungu we, itakuwa kule, itakuwaje huko, bataniuliza nini huko, una ka interview fulani hivi. Lakini wakati umeshatanguliza Mungu katika siku yako, Mungu tayari ameshaandaa ule mtu ambaye utakutana naye, yani hata kuvuruga vuruga, atafasilite vitu vyote, sababu anatengeneza njia. Lakini ile yote iko katika kufanya maombi ya asubuhi. Haleluya. Haleluya. Usikuwe na tabia ya kuamka. Tabia mbaya imekuwa kwa watu. Kitu cha kwanza mtu akiamka, telefoni, simu, fungua internet. Habari zinasema je? Mitandao inasema je? TikTok, ucheke kwanza, unacheka vitu vya upumbavu, lakini kumbe unapoteza muda. Ungeongea na Mungu ile siku ungekuwa yani umeimiliki. Kwa hiyo jifunze hiyo tabia tangu leo. Haleluya. Yaani hatua ya kwanza unapotoka tu hivi kwenye usingizi, kitu cha kwanza, asante Yesu, damu yako inipitie mbele. Ukiweza kupiga magoti, ukiweza kuimba chumbani kwako, unaomba, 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 unanena kwa lugha, nikwambie ni kitu cha ajabu sana. Hakuna kapepo kanaweza kukusogelea kakakushinda. Amen. Amen. Kuna mtu anaweza kuomba, sema leo Mungu unipatie kwanza nguvu ya maombi asubuhi. Sababu wakati mwingine unaamka ushachelewa, unaamka tu unashtuka, Mungu wewe nishachelewa. Yani unashtuka ovyo. Wewe ni kuamka tu watoto, yani unaamkaga na programu zako. Yani weka tangu leo kwamba Mungu kwanza. Nikiamka Mungu kwanza.
God's time.